Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Soko la Saudi Arabia la shuka baada ya Rais Trump kusema Riyadh itachukuliwa hatua kali kama maafisa wake wa usalama wamemuua mwandishi wa habari Khashoggi. Na Watanzania bado wasubiriwa kwa hamu kupatikana kwa bilionea Mohammed Dewji aliyetekwa wiki iliyopita. Ni Jumatatu nyingine, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo. Soko la hisa la Saudi Arabia lilishuka kwa asilimia 7 jana Jumapili na baadaye kupanda kidogo baada ya Rais Donald Trump kukiambia kipindi cha 60 Minutes cha CBS kutakuwepo na adhabu kali endapo itagundulika kama vile Uturuki inavyoamini kwamba maafisa wa ujasusi wa Saudi Arabia walimuua mwandishi habari Jamal Khashoggi ndani ya ubalozi wake mdogo mjini Istanbul karibu wiki mbili zilizopita. Kupata taarifa zaidi tunaungana sasa na Abdu Shakur Abud akiwa hapa hapa Washington DC.
Rais Donald Trump katika matukio mbalimbali mwishoni mwa wiki amekuwa akisema mambo yale yale kwamba ikiwa Khashoggi angelikuwa hai wangelijua alipo, na hiyo ilikuwa ni matumaini yao, lakini anasema huenda mambo ni mabaya zaidi. Na akizungumza na kipindi cha 60 Minutes jana, alichukua msimamo mkali.
We're going to get to the bottom of it, and there will be severe punishment.
Tunachunguza kwa kina kabisa tukio hili na ikibidi tutakuwepo na adhabu kali.
Wabunge wa Marekani nao walishambulia msimamo wa Saudi Arabia wa kukanusha kuhusika na kutoweka kwa Khashoggi. Senator Jeff Flake wa chama cha Republican anasema ni lazima hatua kali zichukuliwe. Naye mwenzake Marco Rubio anatoa wito kwa waziri wa fedha Steven Mnuchin asitembelee Saudi Arabia kuhudhuria mkutano ujao wa uwekezaji wakati uchunguzi ukiendelea.
So probably the most significant thing we
Senata huru Bernie Sanders anasema wakati umefika kwa Marekani kuzuia kuiunga mkono Saudi Arabia katika vita vyake huko Yemen.
It is a humanitarian disaster. So probably the most significant thing we should do is to end our involvement in the Saudi-led war in Yemen.
Ni maafa makubwa ya binadamu. Kwa hivyo jambo muhimu kabisa ni kwa sisi kusitisha kujihusisha katika vita vinavyoongozwa na Saudia huko Yemen.
Baadhi ya wafanyabiashara na mashirika makuu yametangaza kutohudhuria mkutano huo wa uwekezaji. Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa shirika la fedha la kimataifa IMF Christine Lagarde anasema anafuatilia habari hizo za kusikitisha kwa makini, lakini anasema shirika lake halina mpango wa kususia mkutano huo kwani wanashirikiana na serikali zote za dunia. Lakini amesema yuko tayari kusema ukweli wa mambo ikijulikana. Saudi Arabia imeendelea kukanusha kuhusika na kutoweka au tuhuma za kifo cha Khashoggi, na kituo cha televisheni cha taifa kilitoa taarifa kutetea msimamo huo.
Utawala wa kifalme unathibitisha kwamba unapinga vikali vitisho au majaribio yoyote ya kuihujumu, ikiwa ni kupitia vikwazo vya kiuchumi, shinikizo la kisiasa au kuendelea kutoa tuhuma za uongo.
Vyombo vya habari vya Uturuki na Saudi Arabia vimeripoti leo kwamba Mfalme Salman alizungumza jana na Rais Tayyip Erdogan na kukubaliana kuunda tume ya kufanya kazi pamoja kujadili kadhia ya Khashoggi, lakini hawakusema lini tume itaundwa. Wakuu wa Riyadh hata hivyo wamesema wakiwekewa vikwazo watalipiza kisasi. Uingereza sawa na Uturuki na mataifa mengine ya Magharibi yametoa wito kwa Saudi Arabia kushirikiana kikamilifu katika uchunguzi huo. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Wanajeshi wa Kenya wataendelea kubaki Somalia hadi pale taifa hilo la pembe ya Afrika litakapokuwa na amani licha ya misururu ya mashambulizi yanayoendelea kutokea nchini humo. Rais Uhuru Kenyatta amesema majeshi ya Kenya pia yatapelekwa katika sehemu ambazo zimeshuhudia mashambulizi zaidi nchini humo. Zaidi ya wanajeshi 1,000 wa Kenya wanadaiwa kupoteza maisha yao nchini Somalia na katika ardhi ya Kenya tangu serikali ilipozindua operesheni ya Linda Nchi baada ya wanamgambo kuwateka watalii wawili. Wanajeshi wa Kenya wamesherekea hatua walizopiga na juhudi za kuleta amani nchini Somalia baada ya nchi hiyo kutumbukia kwenye vita kwa miongo miwili sasa, na vilevile fursa ya kuwakumbuka na kuwaenzi waliopoteza maisha yao wakiwa katika mstari wa mbele kuilinda taifa la Kenya. Ameyapongeza majeshi ya Kenya katika juhudi za kuleta amani nchini Somalia baada ya nchi hiyo kutumbukia kwenye vita kwa miongo miwili sasa. Na tukiendelea kubaki Kenya, siku chache baada ya mwanahabari nchini humo kutoa ripoti ya uchunguzi inayodai kuwa viongozi kadhaa wa Sudan Kusini wakishirikiana na mataifa ya Kenya na Uganda wamelemaza uchumi wa taifa hilo, raia wa Sudan Kusini waliandamana mjini Nairobi kupinga ubadhirifu wa fedha unaoendelea nchini humo. Hubbah Abdi anaripoti kamili.
This is the story of their wealth and the regions that have helped plunder the South. The profiteers.
Ni ripoti ya uchunguzi inayoonyesha jinsi maafisa wakuu katika serikali ya Sudan Kusini, wanajeshi na hata wanasiasa wanavyoponda taifa hilo kwa kupora pesa, huku maelfu ya wananchi wakisalia kuwa wakimbizi katika mataifa jirani. Mwanawe aliyekuwa mkuu wa majeshi Paul Malong anayefahamika na jina Lawrence Malong akijigamba katika mitandao ya kijamii kwa kuanika fedha. Uchunguzi wa mwanahabari Allan Namu ukimulika jinsi benki ya Kenya inavyotumiwa na maafisa wa Sudan na wale walio serikalini na upinzani kuhamisha pesa za uwizi na kuzificha nchini Kenya na Uganda, huku maafisa hao wakiendelea kuishi katika mitaa ya kifahari hapa jijini Nairobi. Ripoti hii ilitarajiwa kuonyeshwa katika mojawapo ya shirika la habari nchini Kenya, lakini haikuonyeshwa. Hata hivyo, Wakenya wakapata fursa ya kutizama ripoti hiyo katika ukumbi huu na kisha baadaye kuuliza maswali. Mwanahabari aliyetoa ripoti hii John Allan Namu pamoja na mwanaharakati wa Sudan Kusini, ambapo walijadili kuhusu upekuzi huu, sasa wanaitaka mataifa yaliyotajwa kuwajibika na kuwashtaki wahusika wakuu ili kuleta amani katika taifa hilo.
People in Kenya and Uganda and the region where these monies.
Maafisa hao wako mafichoni Kenya, na Kenya imewahifadhi watu wa Kenya na Uganda na maeneo ambayo pesa za Sudani Kusini zinatumika kwa maendeleo. Wakati ni sasa kwa kuuliza serikali yao kuhusu wizi wa fedha hizo na uwajibikaji.
Ni kufuatia haya ndipo Wakenya na wanaharakati kutoka Sudan Kusini wakashiriki maandamano katikati mwa jiji la Nairobi kuitaka serikali ya Kenya kuzuia fedha zilizoingishwa nchini Kenya na kuzichukulia sheria mabenki yaliyotajwa.
Watu hawa wamechukua fedha nyingi sana na hawafanyi lolote. Kile wanafanya ni kutuua sisi watu wa kawaida. Tunahitaji huu umoja ambao tumepata kutoka kwa wanaharakati nchini Kenya uweze kutekelezwa Sudani, na vile vile fedha zilizotolewa nchini Sudani kuziwiliwa.
Hesbon Nyakundi ni afisa wa muungano wa mabenki nchini Kenya na anasema muungano utafanya uchunguzi dhidi ya mabenki yaliyotajwa.
Tunatambua juhudi za vyombo vya habari na mashirika kama haya katika kuhakikisha kwamba wale ambao wanajihusisha na mambo ya uhalifu wa kiuchumi wanachukuliwa hatua.
Upekuzi huu unajiri miezi michache baada ya mahasimu wa jadi Rais Salva Kiir na Riek Machar kusaini mkataba wa amani ili kusitisha vita katika nchi hiyo changa zaidi duniani. Na japo upekuzi huu unawalenga viongozi wakuu, baadhi ya wanaharakati wanapendelea ni heri kwanza mchakato wa amani umalizike, kisha waliohusika na ufujaji wa fedha katika nchi hiyo kutiwa mbaroni. Macho yote sasa yanaangazia serikali ya Kenya ambapo imekuwa mstari wa mbele kuona nchi hiyo inapata amani, kuona iwapo itawatia mbaroni wahusika na wanaodaiwa kuhujumu uwepo wa amani Sudan Kusini. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Tuungane na Kenneth Bwire kwa habari zaidi za dunia.
Waandamanaji wamekusanyika nje ya ofisi ya tume ya uchaguzi nchini Ivory Coast baada ya uchaguzi wa kanda na serikali za mitaa siku ya Jumamosi. Matokeo ya wilaya ya Plateau mjini Abidjan wenye shughuli nyingi za biashara hayajatangazwa rasmi. Mtu mmoja ameuawa kwa kudungwa kisu katika vurugu kati ya makundi hasimu ya kisiasa kusini mwa Ivory Coast wakati wa uchaguzi wa Jumamosi. Zaidi ya wapiga kura milioni 6 wameshiriki uchaguzi wa mamea 201 na viongozi wa mabaraza ya kanda 31 katika uchaguzi huo unaofanyika kabla ya uchaguzi wa urais mwaka 2020. Waziri Mkuu mtarajiwa wa Malaysia Anwar Ibrahim amesema kwamba ana furaha kurejea bungeni miaka mitatu baada ya kuzuiliwa gerezani kwa mashtaka ya ulawiti Madai ambayo wakosoaji wanadai yalikuwa na ushawishi wa kisiasa. Anwar alisema hayo baada ya sherehe ya kuapishwa bungeni kufuatia ushindi mkubwa katika uchaguzi mdogo wa marudio siku ya Jumamosi kusini mwa mji wa pwani wa Port Dickson, ambapo aliwashinda wagombea wenzake sita. Uchaguzi uliitishwa baada ya kujiuzulu kwa mbunge katika chama chake na kutoa nafasi kwa Anwar kurejea katika siasa. Na maafisa wa Korea Kaskazini na Kusini wamefanya mkutano wa ngazi ya juu katika kijiji ya Panmunjom na kujadili masuala ya kufuatilia yaliyojadiliwa katika mkutano wao wa hivi karibuni. Waziri wa Umoja wa Korea Kusini amesema kwamba viongozi hao watajadili jinsi ya kutekeleza mkataba wa Pyongyang na kukubaliana kuhusu ratiba ya kufuata katika kutekeleza maswala yaliyokubaliana kwenye mkutano wa Septemba. Kwenye mkutano wa Septemba uliofanyika mjini Pyongyang, Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un walikubaliana kurejesha uhusiano wa kiuchumi, ikiwemo kuunganisha usafiri wa reli, barabara na kufungua upya katika viwanda baina ya nchi hizo mbili.
Na sasa tuende Tanzania, mtazamaji, ambapo vyombo vya usalama nchini humo vinaendelea na uchunguzi wa tukio la kutekwa bilionea maarufu Mohammed Dewji wiki iliyopita. Bilionea huyu aliyetambulika zaidi kwa jina la Mo alitekwa Alhamisi asubuhi akiwa katika kituo cha kufanyia mazoezi jijini Dar es Salaam. Familia ya Mo imetoa ahadi ya zawadi kwa mtu yoyote mwenye taarifa kuhusiana na mpendwa wao mahali alipo. Mwandishi wetu wa Dar es Salaam Idi Uwesu anafuatilia taarifa hii kwa undani zaidi.
Siku tano zimepita toka kutekwa kwa mfanyabiashara Mohammed Dewji katika eneo la hoteli ya Coliseum huko katika eneo la Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Hadi mwisho wa juma lililopita, jeshi la polisi limetoa taarifa ya kwamba kuna watu takriban 26 ambao mpaka sasa wanashikiliwa wakihusishwa na kupotea huko. Lakini hii leo familia ya Mohammed Dewji imekutana na wanahabari na zaidi ni kutaka Watanzania kuendelea kumwombea ndugu yao huyo aweze kupatikana, lakini wakitangaza donge nono la takriban shilingi bilioni 1 kwa ambaye ataweza kutoa taarifa za kupelekea kupatikana kwa ndugu yao huyo.
Katika kuongeza juhudi za kuhakikisha mtoto wetu mpendwa anapatikana, familia inapenda kutangaza zawadi nono ya shilingi za Kitanzania bilioni 1 kwa yeyote atakayetoa taarifa muhimu zinazopelekea kupatikana kwa mtoto wetu. Familia inaahidi kwamba mtoa taarifa pamoja na taarifa zitabaki kuwa ni siri kubwa baina ya mtoa taarifa na familia.
Mjadala imeendelea kuibuka katika maeneo mbalimbali huku watu wakihoji uwezo wa vyombo vya ndani vya ulinzi katika kushughulikia swala hili, hata wengine wakidiriki kusema kuwa pengine vyombo vya nje viweze kusaidia kuhakikisha mfanyabiashara huyu na wale wengine ambao wanakuwa wanapotea katika mazingira ya kutatanisha kuweza kupatikana. Ni swala la kusubiri kuweza kujua lini inaweza ikaja taarifa tofauti. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Haya, Idi Uwesu, tutaendelea kutegemea mengi zaidi kutoka kwako katika siku za usoni. Na kupungua kwa idadi ya ndege wa Kiafrika anayejulikana kama penguin kumezusha wasiwasi mkubwa kwa ndege, hasa kwa vile kinachoelezwa kuwa ni mabadiliko ya hali ya hewa ndiyo yanayochangia hali hiyo. Siku ya kimataifa ya Penguin Awareness ambayo inaadhimishwa Jumamosi imetoa mtizamo mkubwa kwa eneo la kusini mwa Afrika kuangazia kwa kina kwa nini ndege huyu anatoweka. Wataalamu wamesema Afrika Kusini ina takriban ndege 165,000 ukilinganisha na 20,000 mwaka 2015. Wataalamu wanafurika nchini Afrika Kusini kwa lengo la kuwatembelea ndege hawa wa Kiafrika maarufu kama penguin. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Wahamiaji wa Kongo na maafisa wa serikali wanasema dazani kadhaa za watu wameuliwa katika nchi jirani ya Angola mwezi uliopita, wakati nchi hiyo ilipokuwa inajaribu kuwazuia wachimbaji wa madini ya kienyeji wa almasi. Tuhuma hizo zimekanushwa vikali na maafisa wa usalama wa Angola, ingawa maelfu ya watu, wengi wao wa Kongo, wamelazimika kuihama nchi hiyo na kuingia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wiki iliyopita. Harrison Kamau anaeleza zaidi.
Wahamiaji hao wanasema kwamba maafisa wa usalama wamewalazimisha kuondoka kutoka Angola na wakazi wa taifa hilo wametia moto nyumba zao. Mwandishi wa shirika la habari la Reuters kwenye mji wa mpakani wa Kongo wa Kamako anaripoti kuwa ameona maelfu ya watu wakivuka mpaka kwa miguu na ndani ya malori na kuelekea hadi Tshikapa, mji mkuu wa jimbo la Kasai, karibu kilomita 50 kuelekea kaskazini kutoka mpakani. Wanaume kwa wanawake wameonekana wakichoka, wakisimama njiani kupumzika au wengine kujiosha ndani ya mto na kuchukua maembe kutoka miti ya miembe wakiwa njiani. Wengi walikuwa wakibeba mizigo yao walioweza kubeba, huku wengine wakiondoka bila kitu, kama Fredi mwenye umri wa miaka 36.
Lucapa eza na violence ya makasi, eza na mboka moko baza kobenga bisika ba réfugiés bazalaki, bazobenga bango Barwandais kuna.
Mimi ninatokea Lucapa huko Angola, na kama unavyoshuhudia sina chochote mikononi mwangu kwa sababu kulikuwepo na ghasia nyingi huko Lucapa.
Donc babomi na koboma, bandako eza kopanza, donc violence ya ndenge ya bien,
Wanajeshi na watu wa Lucapa walitufukuza kwa njia huwezi kuamini na kuchoma nyumba zetu.
violence ya ndenge ya bien na biloko bazobo. Donc kuna nde mboka babomi mboka, koboma boye mboka, bato bavandi babomi mboka.
Polisi wa Angola walitupokonya kila kitu.
Angola ni taifa la tano duniani katika uzalishaji almasi. Lilianza zoezi katika wiki za karibuni ya kuwafukuza maelfu ya watu wanaojihusisha na uchimbaji wa almasi kaskazini mashariki mwa taifa hilo ili kuweza kuwavutia wawekezaji wa kibinafsi. Shirika la habari limewahoji zaidi ya raia 20 wahamiaji wa Kongo waliovuka mpaka kati ya Oktoba 4 hadi 12, wakieleza ghasia, wizi wa ngawira na kulazimishwa kuondoka manyumbani mwao na maafisa wa usalama wa Angola pamoja na wakazi wa kabila la Tsokwe. Madeline, mhamiaji wa Kikongo, anasema amekuwa akiishi na mmewe Msenegali kwa miaka mingi huko Angola, na wakasikia uvumi kwamba serikali ya Angola haiwataki kamwe wa Senegali kununua almasi.
Nakomi awa, nazalaki na mobali na ngai na Tshingu.
Siku mbili baada ya kusikia uvumi, mume wangu alikwenda dukani na hakurudi tena. Hapo mimi nikaenda sokoni na kuwaona polisi wa Angola wakiwafukuza wageni. Hivyo nilirudi nyumbani na kuchukua vitu vyangu, lakini bahati mbaya nilikuta vitu vimeibwa. Hivyo ilinibidi niondoke Angola mikono mitupu tu na watoto wangu.
Ghasia nyingi zinasemekana zilitokea katika mji wa Lucapa, kiasi cha kilomita 100 kutoka mpaka wa Kongo, kitovu cha utajiri wa almasi nchini humo. Kufuatana na mashahidi, polisi wa Angola walivamia mji huo na kuua baadhi ya watu na kutia moto nyumba zao. Hakuna habari huru za kuthibitisha matukio hayo. Msemaji wa kamishona wa polisi wa Angola, Antonio Bernardo, anakanusha kulikuwepo na ukiukaji wa haki za raia uliofanywa na maafisa wa usalama na kwamba vifo anavyofahamu ni kutokana na ajali ya barabarani. Harrison Kamau, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Shukran Harrison Kamau kwa taarifa hiyo. Na kila mwaka ulimwengu hutenga mwezi Oktoba kuhamasisha umma kuhusu saratani ya matiti, lakini takwimu zinaonyesha idadi kubwa ya wagonjwa wa aina hii ya saratani ni wanawake kutoka mataifa yaliyo chini ya jangwa la Sahara. Huko Kenya, manusura wamechukua jukumu la kuhamasisha umma kuhusu saratani ya matiti, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Amina Chombo kutoka Mombasa.
Saratani ya matiti ni maarufu miongoni mwa wanawake kote ulimwenguni. Shirika la Afya Duniani linaonyesha kuwa kila mwaka wanawake milioni 2.1 hugunduliwa kuugua saratani ya matiti. Mwaka huu 2018 zaidi ya wanawake 600,000 wamefariki kutokana na ugonjwa huo, hii ikiwa ni asilimia 15 ya vifo vinavyotokana na saratani miongoni mwa wanawake ulimwenguni. Nchini Kenya, kwa kila wanawake 3,000 mmoja kati yao anaugua saratani ya matiti. Idadi hii imechangiwa na uhaba wa vifaa vya kugundua na kutibu saratani kwa wakati ufaao pamoja na kukosa hamasa kuhusu saratani ya matiti. Mama Jane Irungu aliye na umri wa miaka 71 alifanyiwa upasuaji wa kukata matiti yake mawili. Alijitambua akiwa steji ya 3 ya saratani. Amenusurika kwa miaka 14 sasa.
Titi la kwanza nilikatwa mwaka wa 2009, la pili mwaka wa 2014.
Na kutokea hapo sina shida yoyote, siendi hospitali, sina shida yoyote.
Kila mwaka mwezi Oktoba hushuhudia kampeni za kuhamasisha umma jinsi ya kukabiliana na saratani ya matiti. Wataalam wanahimiza wanawake kufika kwa ukaguzi mapema kuzuia uwezekano wa kukatwa matiti.
Kama saratani tumeigundua wakati bado ni mapema sana, kama ni stage 1, tunaweza kutoa ile lump peke yake ama ile pahali hiyo saratani imemea peke yake, tunaweza kuiacha hiyo titi nzima.
Serikali ya Kenya inawasaidia wanaougua saratani kupata matibabu wakitumia hazina ya bima ya kitaifa, japo vituo vingi vya afya mashinani havina vifaa na wataalam.
Serikali ya Kenya imejaribu kuweka mikakati mwafaka, lakini bado kuna uhitaji, yani kuna need ya serikali kuwezesha kurahisisha matibabu ya kansa, sababu yako very expensive.
Mashirika mbalimbali nchini Kenya yanatumia fursa kama hii kushirikiana na hospitali kuweka kambi za ukaguzi wa saratani ya matiti. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Uturuki inakabiliwa na shinikizo kubwa kuhakikisha kwamba makundi yote ya upinzani nchini Syria yanaondoka kwenye eneo lisiloruhusiwa shughuli za kijeshi katika mkoa wa Idlib leo Jumatatu. Wiki iliyopita waziri wa ulinzi wa Uturuki alitangaza kwamba silaha za vita zilikuwa zimeondolewa katika mkoa wa Idlib kwa kuzingatia mkataba wa Sochi uliofikiwa kati ya Russia na Uturuki mwezi Septemba. Lakini wataalam wanasema kwamba ushawishi mdogo wa Uturuki kwa makundi ya waasi na wapiganaji unafanya utekelezaji wa mkataba huo kuwa mgumu. Mpaka kati ya Jordan na Syria uliokumbwa na vita umefunguliwa leo Jumatatu baada ya kufungwa kwa muda wa miaka 3. Mpaka unaojulikana kama Jabara kwa upande wa Jordan na Nasibu kwa upande wa Syria ni muhimu kwa shughuli za biashara, ulifungwa baada ya kushambuliwa na waasi Aprili mwaka 2015. Na vyama vitatu vinavyounda serikali ya muungano nchini Ujerumani inayoongozwa na Angela Merkel vinakabiliwa na mtihani mkubwa baada ya matokeo ya uchaguzi wa Jumapili katika mkoa wa Bavaria. Chama pekee cha katika jimbo la Bavarian cha Christian Social Union CSU kimeshindwa kutoa uongozi licha ya kupata idadi kubwa ya kura, kikiwa kimepata asilimia 35.5, huku chama cha mazingira cha Green Party kikiwa kimeimarika kwa kupata asilimia 18.5 ya kura. Chama kingine katika muungano wa vyama vinavyomuunga mkono kansela Angela Merkel cha German Social Democratic Party SPD kimepata asilimia 10 tu ya kura.
Na baada ya taarifa za dunia kutoka kwake Kenneth Bwire, basi sasa ni wakati mzuri sana kupata habari za michezo kutoka dawati la michezo, naye Sunday Shomari. Sande, naona umejaa kweli kweli.
Asante sana Mary Mgawe, nimekusha jaa tele kama pishi la mchele. Naanza basi kwenye michezo na habari ya waziri wa zamani wa michezo nchini Kenya anatarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu shutuma za wizi wa fedha zilizokuwa za wanamichezo ambao walishiriki katika michezo ya Olympic nchini Brazil. Kwa mujibu wa mwendesha mashitaka nchini humo, timu ya Kenya ilipata mafanikio makubwa katika michuano hiyo ya Olympic ya Rio kwa kupata medali 6 za dhahabu, 6 za fedha na 1 ya shaba. Lakini mafanikio hayo yalifunikwa na shutuma za rushwa kati ya maafisa wa juu wa serikali na viongozi wa timu hiyo. Mwendesha mashitaka nchini Kenya, Nurdin Haji, amesema uchunguzi umebaini kwamba Hassan Wario, waziri wa michezo wa wakati huo, na maafisa wengine watano wa juu watafunguliwa mashitaka 10 ya matumizi mabaya ya madaraka na kushindwa kufuata sheria. Kwingineko, katika michuano ya Olimpiki ya vijana inayoendelea hivi sasa huko Buenos Aires, Argentina, medali za kwanza zilipatikana jana Jumapili, ambapo wachezaji katika riadha kwa upande wa wanawake, Grace Stark wa Marekani aliibuka na medali ya dhahabu kwa ushindi wa dakika 12 na sekundi 83, pamoja na Keely Small wa Australia alishinda dhahabu katika mita 800 na katika 400 Barbora Malikova wa Jamhuri ya Czech aliibuka medali dhahabu. Kwa upande mwingine wa wanaume, Luis Antonio Aviles Ferrer wa Mexico aliibuka na medali ya dhahabu. Na katika mchezo wa kurusha kitufe, Connor Bell wa New Zealand alishinda kwa upande wa wanaume, na kwa upande wa wanawake Melanie Mateus Morajon wa Cuba aliibuka kidedea kwa kupata ushindi. Na kwa upande wa kuruka wanaume, Chen Long wa China aliibuka na medali ya dhahabu, wakati Leni Wilgrud wa Ujerumani alishinda katika kuruka kwa upande wa wanawake, naye Mate Bernet wa Ubelgiji. Wakati huo huo, katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa vikapu duniani FIBA Patrick Baumann mwenye umri wa miaka 51 alifariki dunia kutokana na mshutuko wa moyo huko huko mjini Buenos Aires, Argentina, alipokuwa akihudhuria michuano hiyo ya Olimpiki ya vijana jana Jumapili. Taarifa ya chama cha FIBA imesema kwamba imempoteza kiongozi na pia mtetezi, na tunawaombea mkewe na watoto wake wawili. Baumann alikuwa mchezaji wa zamani na mwamuzi ambaye alijiunga na FIBA kama mwanasheria mwaka 1994 na kuteuliwa katibu mkuu mwaka wa 2002 baada ya kufanya kazi kama naibu katibu mkuu kwa miaka kadhaa. Baumann ambaye ni raia wa Uswisi alikuwa na ushawishi mkubwa katika mchezo huo na pia alikuwa mwanachama wa kamati ya Olympic tangu mwaka 2007 na aliongoza jopo la kamati ya Olympic ya IOC ambayo inasimamia maandalizi ya Olympic ya mwaka 2028 huko Los Angeles, California. Na kufikia hapo basi ndio nakamilisha taarifa kutoka hii meza ya michezo. Nirudi kwako Mary Mgawe.
Naam, Sunday Shomari. Basi nasi hapa Sauti ya Amerika tunatoa pole nyingi kwa katibu mkuu wa shirikisho la mpira aliyefariki dunia. Naam, mtazamaji, basi ni hayo tu kwa siku ya leo hapa studio. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, mimi ni Mary Mgawe, lakini nakukumbusha tu tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambapo kule utakutana na mambo mengi zaidi kukiwemo na vipindi vya televisheni pia. Na kushukuru sana kuwa nasi, tuonane tena hapo kesho katika kipindi kingine cha Duniani Leo. Usiku mwema.